ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى واشكروه على ما آلاءكم به من النعم، واحذروا معصيته قبل حلول النقم. واعلموا عباد الله أن نعمة الله على العبد كثيرة لا تحصى، وأن العبد يتقلب في هذه النعمة، غافلا، وقد لا يدري فضلها إلا بعد فقدها أو انصراف النعمة عنه. فقد روى الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن محصن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سره معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemeshea waja wake neema nyingi sana zisizokuwa na idadi, na sisi wanadamu tunazitumia hizi neema wakati mwingine tukiwa na ghafla bila ya kufahamu kwamba sisi tuko katika neema, tena neema kubwa na neema za hali ya juu ambazo watu wengi sana wanazitamani, na hufahamika hizi neema pale zinapokosekana kwa wanadamu au yeye anapoondolewa katika hizi neema akapelekwa sehemu nyingine. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia sahabi Abdullah bin Muhsan radhiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema maneno yafuatayo: man asbaha minkum aminan fi sirbi, yoyote katika nyinyi ambaye atapambazukiwa asubuhi akiwa na amani. Aminan fi sirrihi, wanachuoni wanasema aminan fi iyalihi wa ahlihi wa baitihi wa manzilatihi wa turqihi wa sabilihi wa watanihi wa baladihi. Ikiwa mtu atapambazukiwa asubuhi na akawa na amani katika kwa amani, anasafiri kwa amani, hana shida yoyote, anafanya ibada zake kwa amani, anafanya biashara zake kwa amani, anafanya mambo yake kwa amani. Hakuna mtu anayemtisha, hakuna mtu anayemdhulumu haki yake, hakuna mtu anayemdhulumu heshima yake, hakuna mtu anayechukua haki yake. Anaishi kwa amani, maisha yanakwenda vizuri, anatafuta riziki yake ya halali, anatafuta maisha yake kwa amani. Na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, muafan fi jasadihi, na akawa na afya katika mwili wake, ay sahihan afiyan saliman min al-amrad wal asqam, akawa na afya katika mwili wake. Allah amemwepusha na maradhi, Allah amemwepusha na magonjwa, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika dua zake, kama anavyoeleza Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, asema lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u hadhihi ad-da'awat hina yusbihu wa hina yumsi, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi alizokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku asubuhi na jioni, haachi hii dua, afanye hii nyiradi ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia ewe Allah, na kuomba uniruzuku afya katika dunia na akhira. Maana yake amwepushe na maradhi. Na si hivyo peke yake, bali akawa Mtume alayhi salatu wassalam akizidisha zaidi hiyo, akiomba amwambia Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya, fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Amwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, nakuomba unipe afya mimi mja wako, na kuomba unipe afya msamaha kutokana na madhambi niliyokuwa nayo na mapungufu niliyokuwa nayo. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, anamuomba Allah msamaha kutokana na madhambi, pamoja na kuwa amesamehewa madhambi yaliyotangulia na yanayokuja, lakini bado amlilia Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe na amhurumie, asimuadhibu siku ya Kiyama kutokana na madhambi. Na bado aendelee katika dua yake asema, na kuomba unipe afya katika dunia yangu na dini yangu, na vile vile unipe afya katika familia yangu na mali zangu. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala amnurishe katika amani, katika mali zake amwekee amani, asidhulumiwe na mtu yeyote, asinyang'anywe na mtu yeyote, na amwepushe na machumo ya haramu. Na katika familia yake aihifadhi familia isije ikaingia katika fitna za kidunia, isije ikaingia katika fitna za kiulimwengu na fitna za kibinadamu. Na vile vile wanachuoni wanasema anapoomba Mtume alayhi salatu wassalam al-afia fi akhirah, anapoomba afya katika akhira, maana yake anamuomba Allah amuepushe na adhabu siku ya Kiyama, asije akaingia katika adhabu na asije akaingia katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam akamalizia akisema, wa indahu qutu yaumi, na mtu huyu atakapopambazukiwa asubuhi akawa na chakula cha hiyo siku tu, ana uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni, ikiwa anakula mara tatu, au ana uhakika wa kula asubuhi na jioni, ikiwa ratiba yake ni kula mara mbili. Akiwa na haya mambo matatu, ana afya katika mwili wake, ana amani katika nchi yake, na ana chakula katika nyumba yake, asema alayhi salatu wassalam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu ni sawasawa na amekusanyiwa dunia nzima na mapambo yake. Maana yake hadhihi hiya alghina alhaqiqiyya, huu ndio utajiri wa ukweli na ndio utajiri wa kisawasawa kwa mwanadamu ambaye ana amani katika nchi yake, ana amani katika mji wake, ana afya katika mwili wake, na vile vile ana uwezo wa kupata chakula kwa siku yake. Mtu huyu ni tajiri, hata kama hajijui mwenyewe ni tajiri, hata kama yeye ajiona ni maskini, lakini afahamu ni tajiri. Na hizi tatu ni neema. Ukitaka kufahamu kuwa ni neema, angalia watu waliozikosa hizi, na ndio msingi wa kujenga jamii bora. Sehemu yoyote ambayo waona leo kuna maendeleo yaendelea katika dini au katika dunia au katika jamii, basi ujue mambo haya matatu yanapatikana vizuri. Yakikosekana haya mambo matatu, hakuna kitu kitakachofanyika, hakuna kitu kitakachoendelea, hakuna kitu kitakachofurahisha watu ikiwa watakosa haya mambo matatu. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, alghina alhaqiqiyya, tuzungumzia utajiri wa ukweli anaomiliki mwanadamu hata kama yeye mwenyewe hauoni. Na hadithi iliyopita imetueleza kiwazi utajiri uko sehemu gani. Utajiri uko katika mambo matatu. Ikipatikana amani, akaishi mtu kwa afya iliyokuwa maridhawa na akapata uhakika wa chakula, bila shaka mtu huyu ameishi katika neema kubwa ambazo watu wengi wazitamani. Na tujihadhari sana tusije tukaingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Allah kwambia kuna watu wazifahamu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanazipinga, maana yake hawazifanyii kazi na hawazijui hizo neema. Wa aktharuhum kafirun, na wengi wao ni wapingaji wa hizi neema. Mtu anaishi katika neema ya amani, lakini wamuona anaanza kuleta chokochoko, anataka ile amani itoke. Mtu ana neema ya afya ambayo yeye mwenyewe amejisahau kwamba yuko katika afya. Mtu ana neema, ana uhakika kupata chakula, lakini amejisahau. Yaarifuna ni'mata Allah thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Tusiwe kama hao watu. Muislamu anatakiwa anapokuwa katika neema aitumie vizuri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, unapokuwa na neema amekupa Allah itumie na uieleze kwa watu na uwaoneshe watu kwamba uko katika neema, ikiwa hakuna fitna ya kuhusudiwa na fitna ya kuonewa kijicho. Ndugu zangu katika imani, imekuja katika hadithi ya Muadh ibn Rifaa radhiyallahu anhu, asema Muadh katika kipindi cha Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, qama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ala al-minbar fabaka Abu Bakar as-Siddiq. Siku moja alipanda Abu Bakar katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipopanda katika mimbari ya Mtume alayhi salatu wasalam, akaonekana akilia mpaka ashindwa kuzungumza maneno.
Amepanda katika mimbari ya Mtume akawa analia, anamkumbuka Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema maneno yafuatayo, asema: qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar fi ami al-awwal fabaka. Asema alipanda Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mimbari hii ya msikiti wa Madina katika mwaka wa kwanza. Wakati huo Abubakar anapanda, ilikuwa ni miaka miwili toka amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, fabaka Rasulullah, Mtume akawa akilia. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume akawaambia Waislamu, sallallahu al-afwa wal-afia, sallallahu al-afwa wal-afia, muombeni Allah al-afwa wal-afia, muombeni Allah al-afwa wal-afia, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khayran min al-afwa wal-afia. Awaambie masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika hakuna yeyote katika nyinyi ambaye amepewa kitu bora baada ya kuwa na yaqini, al-iman wal amal salih, baada ya kuwa na imani na afanya matendo mema, hakuna kitu kingine kizuri alichopewa zaidi ya kuruzukiwa na Allah msamaha wala afya, na vile vile amepewa afya katika maisha yake. Wasema wanachuoni, maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam ameyazungumza kwa sababu alijua fitna itakayokuja mbele, fitna fi din, fitna itakayokuja katika dini na fitna itakayokuja katika dunia. Watu watafitinishwa na dunia katika kutafuta mali, watu watafitinishwa na dunia katika kutafuta vyeo, watu watafitinishwa na dunia katika kutafuta sifa. Itafikia hatua mtu hatojali, ni bora afikie katika malengo yake hata kama watu wengine watadhurika. Mambo haya yalimhuzunisha sana Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka ikafikia hatua iwalia katika mimbar, awaambie Waislamu, muombeni sana Allah akupeni msamaha katika madhambi mnayofanya, na akupeni usalama na amani, na akuepusheni na fitna itakayokuja. Na hakuna wakati mgumu, ndugu zangu katika imani, kama wakati ambao tupo sasa hivi, kwa sababu ni wakati wa fitna sana, na ni wakati wa mitihani mingi sana, na ni wakati wa changamoto nyingi sana, tena hasa hasa katika masala ya dini. Falidhalika, Muislamu anapokuwa katika neema yoyote amuombe sana Allah amdumishe katika amani, amuombe sana Allah amdumishe katika amani, amuombe sana Allah amdumishe katika amani, asije akamuingiza katika fitna ya kukosa amani, kwa sababu itakapokosekana amani hakuna tena kitakachofanyika. Inna ibada ni vigumu kufanya, hata maisha kuyatafuta itakuwa ni magumu, na hakuna kitakachofanyika chochote ikiwa watu watakosa amani. Na hata nyinyi ni mashahidi, mwaona mambo gani yanayoendelea katika nchi baadhi, watu wamekosa amani. Watu baada ya kukosekana amani, hakuna faida ya afya, hakuna faida ya chakula, hakuna faida ya utajiri, hakuna faida ya cheo, hakuna faida ya sifa yote aliyokuwa nayo mwanadamu, kwa sababu amani imekosekana. Falidhalika ibadallah, ndugu zangu katika imani, tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kwa nafasi yake. Allah atudumishe katika amani, na Allah atuepushe na fitna katika dini na fitna katika dunia, kwa sababu mambo haya ni mazito sana na sisi hatuna uwezo. Nahnu duafa inda Allah, sisi ni madhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tutakosa amani, hatuna uwezo wowote. Wa aktharu nnasi fuqara, na wengi katika sisi ni fuqara masakin. Wapo wengine ambao wana uwezo, ikiwa mtu akosa amani ahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini sisi ikiwa tukosa amani, hakuna sehemu yoyote ambayo mtu aweza kukimbilia, bali ni kubaki kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika amani, atudumishe katika usalama na atuepushe na fitna ya aina yoyote. Nasallallahu ta'ala an يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.